Wakati huu kanisa la AIC Jirani tuko watu wangapi? 100. Na Jumapili iliyopita tena kukawa na census ambayo ilifanyika kwa sababu kuna idadi ambayo ilikuwa itumwe kwa baraza kuu, na ni kweli tukakuwa tukajiona kwamba tuko na watu 120, lakini tulikuwa tunasema ya kwamba lengo letu tulipojenga kanisa hili ilikuwa na watu wangapi? 600. Kwa hivyo 600 minus 100 ni wangapi? Tumebakisha watu wangapi? Tutawatoa wapi? Nani atawaleta? Si? Aya, sema mimi. Ni nani atawaleta? Ni wewe. Kwa hivyo nataka tuje hapo tukijua kwamba kuna kazi ambayo iko mbele yetu na lazima tuifanye. Na nilikuwa nikifuatilia sana, sipendi sana mambo ya siasa. By the way, I don't know, sipendi sana siasa mimi. Lakini wakati ambapo mambo hii ya impeachment ilikuwa imewaka moto, kuna mtu mmoja ambaye alisikika bunge akisema ya kwamba for this country to progress, sitaki kusema kwa sababu najua iliumiza watu, si kweli? Lakini wakasema Gachagua must go, si kweli? Nataka tuwarudishe nyuma tena wakati ambapo mwingine alikuwa anaitwa Amos Kimunya alipotolewa, hiyo ilikuwa Monica pale, anasema for this country to grow ama to go ama to progress, Kimunya must. Lakini nikataka kutumia hiyo slogan kusema ya kwamba for this church to grow, what must we do? Lazima wewe na mimi tutembee. Amen. For AIC Jirani to grow, lazima wewe na mimi tufanye nini? Tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nataka kulenga sana kusema kwamba lazima tufanye kitu ili so that we move from 100 to 600. Na hata ikiwezekana tuende beyond the 600. Am I communicating? Inawezekana? Inawezekana? Watu wa Mungu, inawezekana? Inawezekana. Mwaka gani? Miaka ya kitambo, si kweli? Go and tell me the number will be there. Kanisa la mtu gani lilikamilika? Is it true? Go and tell me the number. Go to all the churches around. Let me tell you the fact. Ukimaliza jengo sio kwamba watu watakuja. Amen. Na ningetaka kusema hivi, na kama ingekuwa hivyo, do you know what Christ angesema? Kristo aliambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa kuwa nini? Wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana nini, and then I'll be with you to the very end of the age. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, wakati wanafunzi walipouliza, je, wakati huu ndipo utakapopeana ufalme kwa Wayahudi? Yesu alisema nini? It is not up to you kujua nyakati ambazo Mungu ameziweka, lakini mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nini? Mashahidi wangu. Wapi? Jerusalem, Judea, Samaria na katika mwisho wa ulimwengu. Amen. Allow me to use this, to apply this. Kama Kristo angejua kwamba kujengwa kwa makanisa ndio kunaleta watu, that is the commission angepea wanafunzi wake. Angewaambia aje? Enendeni mkajenge makanisa ulimwenguni kote. Go and build buildings. Si ni kweli? Mjenge Jirani, mjenge mahali pengine, mjenge mahali pengine. Lakini hakusema hivyo. Alisema enendeni ulimwenguni kote mfanye watu wawe wanafunzi. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, tukafanye watu kuwa wanafunzi. Tuwe mashahidi wake Yesu Kristo. Na tukiwa mashahidi, tutapata watu. Am I communicating? Basi nataka tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 10, mahali ambapo tulisoma siku ya Jumapili, na Jumapili tukaletewa ujumbe. Mnakumbuka nani alileta ujumbe? Nani? Alikuwa anaitwa nani? Shosho Wangige, sawa sawa? Namuita Wangige. All the way kutoka Gilgil, na nashukuru Bwana kwa sababu alifika salama. Na tukaongea jioni hiyo, akaniambia kwamba alifika. Na nikamtumia kufanya visitation kidogo, tukaenda kwa Elizabeth Mathai kwa sababu alikuwa anashiriki pamoja pale AIC Turi, na pia tukaenda kuona mamake Margaret pale Ruguru, rather pale Maili Tatu, Madam Elizabeth Mathai. Kwa hivyo Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo anatupatia. Basi nataka tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 na mstari wa kwanza mpaka 17. Pengine sitasoma yote kwa mara moja, lakini this is what the Bible says. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Amen. Haya, verse 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe. Please note that. Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari njema. Lakini si wote walioitii lile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Verse 17 ya mwisho. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Haya, nataka mnisomee hapa watu wa AIC Jirani. Tumesema nini kama AIC Jirani? Lengo letu ni preach the, lihubirini neno. Tuhubiri nini? Preach the word. That is what God wants us to do. Na nataka kusema mambo matatu katika mstari ambao tumesoma. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, nataka kusema ya kwamba ili uweze kulihubiri neno lazima uwahurumie waliopotea. Do you hear me? Lazima kuwe na huruma katika kuona wale ambao wamepotea. Na ningependa uangalie example ya Paulo. Paulo anasema ya kwamba hii ndiyo dua ambayo naomba kila wakati. Akiombea nani? Wale ambao ni watu wake, wale ambao ni Wayahudi. Na anaomba kwamba waweze kuokolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama walijua ukweli, hata kama walikuwa na the patriarchs, akina Isaac, akina Abraham, walipitia katika laini ya Wayahudi, si kweli? Haya, na hata Yesu Kristo akazaliwa katika laini ya Wayahudi, lakini walikataa ule ukweli. Amen. Walikuwa wanajitafutia njia badala ya kuweza kupata haki. Walikuwa wanajaribu kufuata sheria na ili waweze kuhesabiwa haki. Lakini katika mstari ambao tumesoma kwamba inasema kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria. Amen. Katika mlango wa 3 mstari wa 20 ukasema ya kwamba hakuna sheria hata moja ambayo ilipatikana ambayo ingeweza kufanya mtu kuwa haki. Na kwa hivyo Kristo alipokuja akaangikwa msalabani ili atoe sadaka moja na ya kutosha kumpendeza Mungu na ili tukaweza kuhesabiwa haki. Amen. Kwa hivyo let me say this, kama vile by the way ukisoma katika mlango wa 9 Ondolewa katika kitabu cha uzima kwa ajili ya watu wetu Wayahudi. And how I wish jina langu naweza ondolewa katika kitabu cha uzima kwa ajili ya watu wetu wa Kikuyu. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu hata baada ya kuwa ndio wa kwanza kupokea injili hii kupitia kwa missionaries akina AIM, akina CFS ambao walileta the Presbyterian Church, tumefika mahali tumekinaa, tumechoka na watu wamejaribu kutafuta njia zingine mbadala za kumfikia Mungu wakiface Mlima Kenya. Am I communicating? How I pray ya kwamba jina langu laweza ondolewa pale for the sake of my people. Am I communicating? Lazima tuwahurumie watu ambao wanapotea. Si ni kweli? Maana ni kupotea. Truth be told, ni kupotea. Ai, mutikujokeria. Truth be told ni kufanya nini? Kupotea. We knew the truth. Lakini sasa tumefika mahali badala ya kufuata ule ukweli tumeanza kuwa watu ambao ni wabishi. We just want to argue and quarrel and complain ya kwamba si hii, this is I wish tungesema kama Paulo ya kwamba Lord, jina langu lingeondolewa katika kitabu cha uzima for the sake of my people. Amen. Tuwaonee huruma. Na ukitaka kujua kwamba ili uweze kuhubiri lazima uonee watu huruma. Kama kuna mfano mmoja mzuri wa mtu ambaye alikuwa na huruma ni Kristo. Na unajua huruma yake ilikuja mpaka akaamua kutoka juu mbinguni, akaacha utukufu wake, akaja akafanyika kama wewe na mimi mwanadamu, ili aweze kutuokoa. What we call incarnation. And I want to believe huruma comes with incarnation, ya kwamba naweza toka niende kwa watu jinsi walivyo, kwa sababu ningependa kuwaletea ujumbe na habari njema za wokovu. Am I communicating? Kwa hivyo nataka kusema hapa ya kwamba ili tuhubirie watu lazima tuwahurumie, lakini tukiona wako sawa, then tutasema ninyi endeleeni tu na mambo yenu, mko sawa, si ni kweli? Am I communicating? Lazima tuhurumie watu. Ukiona watu wamepotea katika pengine pombe na vitu vingine, tunawahurumia. Please get me right. Najaribu kujiuliza sasa, mtu akiniambia kwamba lazima nifanye mambo yote na mambo ya pombe, eh? Mimi mwenyewe nilifika mahali when I was growing up, hata kabla sijaambiwa mambo ya wokovu, nikafika mahali I even told my mother, mimi sitakuwa nikienda kwa my uncles. Am I communicating? Kwa sababu unaenda kwa uncle hapa, anajua ni wapi muratina imepikwa, anakupeleka kwanza huko mkakunywe. Nikajiuliza, what kind of lesson are they teaching me? Am I communicating? Sasa uniambie, after so many years, ati msichana wangu akitaka kuolewa, baraka ni pombe. Shindwe hiyo katika jina la Yesu Kristo. Am I communicating? That should never happen under my foot, no. Kwa hivyo lazima tuhurumie watu, tujue kwamba tunapotea tu tukiona. That is the truth. Tukifikiria kwamba we are right, but we are going back to the things that are not right. Ndipo tulipo anyway, but let me not go to that. The point is this, Paulo alikuwa anawahurumia sana watu wa Israeli kwa sababu walijua ukweli, wakaacha ule ukweli, wakaanza kutafuta njia zingine za kuhesabiwa haki. Njia ya kuhesabiwa haki ni moja, naye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tukumbushe watu wetu ya kwamba ni vizuri kuwa na uhusiano na Kristo, lakini mambo mengine hayaleti faida, hayatuongezi any value. Wapendwa, I'm not fighting against the community, lakini I believe you even heard yule mama ambaye alikuwa hapa ile siku ya Jumapili, si ni kweli? Ni mlisikia? Bwana uliyewaita takatifu wako Song that we sang pamoja na wimbo ambao tumesema Yesu kwa imani. Katika mstari wa pili nasema ya kwamba nipe nguvu pia. Sawa sawa. By the way, Wayahudi walishtakiwa kwa sababu ya kitu kimoja, walikuwa na bidii, walikuwa na juhudi, lakini juhudi ambayo haikuwa na maarifa. And I'm seeing that today, ya kwamba watu are so zealous, lakini zealous for the wrong things. In fact, katika kitabu cha Matthew chapter 23 and verse 15, maandiko yanasema ya kwamba Wayahudi walikuwa wanaenda very many kilometers, very many kilometers kuwafanya watu wawafuate, lakini kuwafuata in the wrong way. Inaeleweka? We can do the same. Ujikute kwamba tuko na bidii sana, tungependa watu wakuje tuwaelekeze mahali fulani, lakini ni bidii ambayo it's misplaced. May the Lord help us. May the Lord help us. Perhaps you might look at the numbers, naweza kuona hawa watu ni wengi sana, sisi hatuna sauti kubwa. I would rather remain alone. Lakini simamio ni ukweli wa neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Bwana atusaidie kwa sababu kuna jambo ambalo lazima tufanye. Jambo la pili, tunaposema mambo ya kuhubiri, as we preach the word, lazima tuhubiri ili tukaweza kuleta imani kwa watu. We bring faith to the people. Katika mstari wa 5 mpaka mstari wa 13, Paulus anaongea juu ya kitu ambacho pengine ukifikiria unaweza shindwa anamaanisha nini. Because anasema ya kwamba mtu awaye yote asiulize ni nani ambaye atapaa mbinguni kumleta Kristo chini. Amen. Kristo si alikuja? Do you believe that? Yeah, maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa Bikira Maria, na tulisema hivyo Jumapili wakati tuliongozwa katika imani ya mitume, na muamini Mungu Baba wetu, Mungu wa mbingu na nchi, naamini nani? Kanisa takatifu la Yesu Kristo, no? Na tukasema kwamba vile Kristo alivyopokea mwili kupitia kwa Mariamu, si ni kweli? Kwa hivyo alitoka juu mbinguni akaja. Kwa hivyo that should not be, we should not be bothered about that, ati ako juu sana hawezi akakuja. He has already come. Number 2, na mtu asiulize ni nani atakaenda kule chini kuzimuni ili kumleta juu. Amen. Nobody should ask who will drill into the earth crust. Unajua wale ambao wanachimba maji wanasema tunaenda like 200 feet ama even meters tuweze kufikia maji. Kwa hivyo hakuna mtu wa kujiuliza ni nani ataenda kule chini. Kwa nini? Kwa sababu wakati Kristo alipowekwa kaburini na hata wakaweka askari kuguard na wakaweka jiwe kubwa sana hata siri ya mfalme. The beautiful part is this, Christ still rose from the dead. Amen. Alifanya nini? Alifufuka kutoka kwa wafu. Kwa hivyo hakuna mtu wa kuuliza ni nani ataenda kutoa pale. Kristo ameshatoka kule na he is already risen, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba wetu aliye mbinguni. Amen. And therefore, I want to say this. Ni vizuri kuhubiri very simple gospel. Maana nasema ya kwamba habari hii iko karibu sana na wewe. In fact, iko katika kinywa chako. Na habari njema ni gani? Ya kwamba ukimwamini katika moyo wako na kukiri kwa kinywa chako utaokolewa. Very simple message. Kama aje? Very simple. Unaamini katika moyo wako, na maandiko yanasema ya kwamba unapoamini katika moyo wako unahesabiwa haki. Haleluya. Ukiamini katika moyo unafanya nini? Do you know what is kuhesabiwa haki? Eh? Kuhesabiwa haki means ni kama hujawahi kufanya dhambi hapo awali. Unahesabiwa haki meaning like, okay, let me bring it closer here. Kuna mtu mmoja ilisemekana kwamba alishikwa akapelekwa korokoroni kwa sababu alikuwa ameiba mkate. Aliiba nini? Na aliiba mkate ili alishe familia yake. Kwa hivyo jaji pale akasikiliza kesi na akakata, akasema you have two options, you serve 6 months katika prison ama ulipe faini ya this amount of money. Sasa.
Kama mtu alikuwa ameiba mkate alishe familia yake, atalipa fine? Hataweza, si kweli? Kwa hivyo yule judge, yule hakimu, baadaye alirudi katika mfuko wake, akaenda kwa the court clerk, ile fine ambayo alikuwa ameitisha akamlipia, na ili yule jamaa awekwe huru. Amen. This is what Christ did for us. Ya kwamba wewe na mimi tulikuwa tumehukumiwa. Twende wapi? Tulikuwa chini ya ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Amen. Tulikuwa na gharama ambayo hatungeweza kulipa, maana wewe na mimi tulistahili kwenda kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini Kristo akakubali kwenda pale on our behalf, on your behalf, na akalipa deni ile, damu yake ya thamani. By the way, katika kitabu cha Petro inasema ya kwamba hatujaokolewa kwa damu ya kondoo ama fedha na dhahabu ambavyo vinaisha, lakini ni kwa damu ya mwana kondoo asiye na hatia, Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo tunasema kwamba this word is very near, iko katika vinywa vyetu. Tukiamini katika moyo tunahesabiwa haki. Ya pili, tukikiri kwa vinywa vyetu tunaokolewa. Amen. Kwa sababu ni kwa kinywa mtu hufanya nini? Hukiri. Now why do we do this? I remember I preached this sermon here again. Na nikawaambia kuna what I call the ABC ya salvation. ABC. The first letter ni kuagree, kukubaliana na Mungu. Confessing is actually agreeing with God that I'm a sinner. Yeah. Amen. Confessing is actually agreeing with God that you are a sinner. Kukubaliana na Mungu kwamba wewe ni mwenye dhambi. Nayo B tukasema ya kwamba ni kuamini, believing. Believing. Na do you know, baadhi ya hawa watu ambao wanaleta utamaduni tena, some of the words ambazo wanapigana nazo ni kama jina kuamini. Putting your trust in God. Ona, this is too simple. Tunataka mambo mengine mazito kidogo, tutoe ng'ombe na kondoo na nini ili tukaweza kukubalika. Christ did it for us. Alitufanyia hayo mambo yote, akamilisha ile kazi kwa ajili yetu. Kwa hivyo anataka kwetu tuamini katika mioyo yetu. Na jambo la tatu ni C, confess. Amen. Kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 8, 9 na 10. Neno nasema hivi ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Amen. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanya Mungu kuwa ni mwongo. Amen. Lakini verse 9 inasema ya kwamba lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea dhambi zetu zote na kutenganisha na udhalimu wetu. Imagine it's that simple. Agreeing with God I'm a sinner, believing in your heart, and then confessing. Ukiconfess, Bible says unapata wokovu. Hallelujah. Kwa hivyo we need to preach this gospel message na ili watu waweze kupata wokovu. By the way, ukisoma katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari nadhani wa 2, inasema ya kwamba wale watu wa nyakati zile hata baada ya kuhubiriwa yale mahubiri hayakuwasaidia. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuweka imani katika yale maneno. They did not combine what they had heard with faith. Kwa hivyo tukitaka kupona lazima yale tumesikia tuweke imani ndani. Amen. Tuwe watu ambao ni watu wa imani na Bwana atatubariki na kutuongoza. Kwa hivyo lazima for the church of the Christ to grow, lazima tuhubiri hili neno, maana growth haitaonekana katika njia nyingine. Am I communicating? Unajua wakati mwingine tumejaribu, tumejaribu, tukasema tuweke vyombo, vijana watakuja. Unaweka hawapati. Is it not true? Tunasema tujenge nyumba, watu watakuja. Unajenga hawakuji. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuende kwao tuambie kwamba Yesu anawapenda. Amen. So friends, we have a task. We have a responsibility. We have to preach the gospel message na ili watu waweze kumjua Mungu. Kwa nini tuhubiri injili hii? Na nataka kuwakumbusha katika mlango wa kwanza mstari wa 17 tulisema ya kwamba injili ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu.
Did you hear me? Injili ni nini? Ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu. Tunapohubiri neno hili, the word of God, maandiko katika kitabu cha Waefeso yanasema kwamba the word of God is a sword of the spirit. Ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kazi ya upanga ni nini? Kazi ya upanga ni nini? Unakata, si ni kweli? Una attack the enemy, si ni kweli? Kwa hivyo tukitaka ku attack the enemy ni neno hili ambalo tunalitumia. Amen. Na pahali pengine katika kitabu cha Wakorintho wa pili maandiko yanasema ya kwamba we have a big responsibility ya kudemolish arguments za watu na ili tufanye watu kuwa watu ambao wanasikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, let us preach the word. We preach the Tuhubiri nini? Neno. Tuhubiri neno liko na nguvu la kuleta wokovu. Amen. Tuhubiri neno kwa sababu hiyo tu lazima, na ili tuhubiri lazima tuwe compassionate, watu ambao wanahurumia wale wengine. Wakati Kristo alipofeed the 5000 aliwatazama akasema ya kwamba wanakaa kama kondoo bila nini? Bila mchungaji. Wakati watu wetu wanaenda in droves katika mambo mengine, ni kama kondoo ambao hawana mchungaji. Amen. Amen. May the Lord help us. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Lazima tuhubiri ujumbe huu kwa sababu tumetumwa. Tumefanya nini? Do you believe you've been sent? Vijana siku hizi wanasema kwamba kama hujatumwa ufanye nini? Jitume. Jitu? Fungulie. Jitu? Haya, ambia mwenzako jitume, jitume. Praise the Lord. Lazima tujitume. Na katika sehemu kuanzia verse 13 na kuendelea ameuliza what we call rhetorical questions, maswali manne. I want you to look at those maswali ili uelewe what I'm talking about. Enda pamoja nami katika kitabu cha okay, verse 14, mlango huu wa 10 verse 14. Anauliza maswali haya. Jambo la kwanza, swali la kwanza, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? How shall they call on him whom they don't believe? Je, watamwitaje yeye ambaye hamwamini? Verse 15 nauliza, no, verse 14 the same. Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? How will they believe without hearing? Amen. Praise the Lord. Haya. Tena wamsikieje pasipo kuhubiri? How will they hear without somebody preaching to them? Watasikia kweli? Lazima kuwe kuna mtu amefanya nini? Anahubiri. Amen. Na jambo la mwisho, swali la mwisho hapo nauliza, tena wahubirije wasipopelekwa? How shall they preach if they are not sent? Amen. How shall they preach without being sent? Kwa hivyo nani anatumwa? Ni mimi, ni wewe, si ni kweli? Ni wewe na mimi tunatumwa ili tuambie wengine juu ya habari hii njema, so that we can tell people the good news of salvation. And I want to build on that particular point ya kwamba watasikiaje kama hakuna mtu ametumwa? Nani ametumwa? Mimi na wewe. Tukikubali kutumwa na kutumika, I believe ya kwamba kutakuwa tofauti katika kanisa hili. Come to think about it. Na nilisema hivyo wakati mmoja hapa tu, nikasema ya kwamba one of the growth principles ni multiplication. Multiplication. Saa hii tukienda maili 3 tukahubiri, na mimi nisimame nihubiri, nihubiri na Mungu anisaidie, pengine kuokoka mtu mmoja, that is addition. Ni addition. Lakini saa hii tukisema tunaenda maili 3 kuhubiri na kila mtu ajaribu kutafuta mtu mmoja wawili waongee naye, kila mtu Michael aongee na mmoja, mwingine mwingine, like that, that will be growth by multiplication.
And you need multiplication katika kanisa hili, because kama tunasema ya kwamba we are at 100 and we need to go to 600, we must multiply 6 times. 6 times. Na kwa hivyo tuna jukumu ya kwamba kila mmoja at least alete watu sita. Umeanza kuona? Can you see them in the eyes of faith? Please bring 6 people. Na that will make the difference. Kwa hivyo lazima tukubali ya kwamba hawezi wakaenda bila kutumwa. And the Lord has sent us. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4, the Bible says preach the word. Uwe tayari wakati unaokubalika na wakati usiokubalika. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Matthew, hii tunasema kwamba ndio vision ya AIC. Inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote. Na mwalimu mmoja wetu wa missions alikuwa anaitwa Dr. Gaiman akatuambia the command haiko katika kutembea. Did you hear me? Sio katika kwenda. Because hizi tunaweza sema kwamba tulikuwa maili 3, tulikuwa mahali, we were just moving. The command is in making disciples. Enendeni mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Amen. Amen, watu wa Mungu. Kwa hivyo lazima tukubali tujitume. Tumetumwa, lazima tujitume. Wera ni gwituma ũmũthĩ katiguo? Is it not true? Tujitume. Na najua tukijituma kuna mambo ambayo yatatendeka. There's something that is going to happen. Let's preach the word. Let us accept ya kwamba tumetumwa na ili tukahubiri neno hili. Wapendwa, sitaki kudwell so much there. Lakini look at verse 17. Inasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Imani huja kwa sababu ya nini? Kusikia. Kusikia nini? Siasa za nchi, siasa za kanisa, vita vya nyumbani? Nothing. Counseling? No. Faith comes by hearing and hearing of the word. Na kwa hivyo lazima tulihubiri neno hili wakati unaokubalika, usiokubalika, na ili watu waweze kumjua Yesu Kristo. The other day tulipokuwa hapa, kuna wakati tulikuwa tunafanya Bible study ama PE class hapa na wazee fulani. Na the last book ambayo tulisoma ilikuwa na a very interesting illustration. Very interesting. Because kuna jamaa mmoja alionekana anatembea kwa barabara na anafuatwa na nguruwe wakienda kichinjio. So mtu mmoja akashindwa, how are these or what is making these pigs follow this guy? Akaenda akataka kujua ni nini. Alipoenda kwa yule jamaa akajua kwamba yule jamaa alikuwa na maharagwe. Kwa hivyo akiangusha chini, nguruwe wanafanya nini? Wanakula. Anaenda mbele kidogo, anaangusha ingine, wanafanya nini? Wanafuata, wanakula. Anaenda like that mpaka wanafika wapi? Do you know that that is the same thing the evil one is doing today? Si ni kweli? Vitu vinakuja vingi sana, eh? Juzi nikasikia mtu mmoja akisema kwamba sasa mtandao is accessible everywhere. Si ni kweli? Watoto wamefunga shule miezi miwili. Kama if we are not careful, wengine watapotea wakati huo. Is it not true? Kwa sababu yule mwovu amekuja na vitu ambavyo very enticing, zinapendeza, lakini in the process watu wanaelekezwa katika mahali pa kuchinjiwa. Wapendwa, my prayer is this, that as AIC Jirani, Bwana atatupatia nguvu za kuweza kwenda kuambia wengine juu yake Yesu Kristo. And as I finish, nakumbuka I want to remember a church I served. Kanisa moja ni serve huko AIC Elburgon. AIC Elburgon. Na nakumbuka mara ya kwanza nilipoingia katika lile kanisa, watu walikuwa wachache sana. Na jambo hilo liliumiza moyo wangu. Ilikuwa sherehe kama ile ambayo tulikuwa naye, wenyeji wakaambiwa wasimame, nikawahesabu walikuwa kama 20 people. And you know there are prayers ambazo una make na Mungu anajibu. Nikaomba Mungu, ukinipatia nafasi ya kuserve this church, I'll be very happy. Na God heard my prayer. Nikapewa nafasi ya kuhudumia ile kanisa. Nakumbuka siku moja nikihubiri nikaambia watu, wale watu ambao wataleta mabadiliko katika kanisa hili ni wewe na mimi.
Who? Ni nani ataleta mabadiliko? Nani ataleta watu? Ni wewe na mimi. Na nikaambia watu, this time ukienda, tafadhali zungumza na mtu mmoja, mkaribishe katika ibada, tuendelee kufanya kazi hii. Na nashukuru Bwana kwa sababu mama mmoja ambaye alikuwa ako na nyumba za kukodisha na alikuwa amekodisha jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jogu. Alimwendea Jogu na akamwambia twende kanisani. Na Jogu akaja kanisani. Alipokuwa kanisani, injili ikahubiriwa. Praise the Lord. Jogu akaokoka. Am I communicating? Na mpaka sasa Jogu is a very staunch man katika imani hii na katika injili hii. Amen. Wacha niwaambie story yangu kidogo. Yangu sasa. Hata mimi sikuwa naenda kanisa sana wakati mmoja. Especially when I was just beginning to work. Najua vijana wanafika mahali wanasikia sasa wamesoma, wanajisikia. Nilikuwa katika hali hiyo. Na nakumbuka one person akiniambia, kwa nini huendi kanisani? Na nikamwambia kwa sababu umesema na umenialika, nitaanza kuja. And the nearest church ambaye alinialika mahali alikuwa akiabudu ilikuwa AIC Githioroini. Nikaenda AIC Githioroini na nikaendelea kwenda pale, nikaendelea kwenda pale mpaka siku moja kijana mmoja ambaye alikuwa ametoka Lanet akaja akahubiri kuhusu mwana aliyepotea, na akaleta ule ujumbe vizuri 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 mpaka dakika moja akauliza, na kama uko hapa na hujamjua Yesu Kristo, hauna tofauti na mwana aliyepotea. Siku hiyo yule mwana ambaye alikuwa amepotea ni Karanja. Am I communicating? Tukamaliza ibada nikaenda nyumbani. Hata sikumbuki hiyo wiki ilienda namna gani, lakini Jumapili iliyofuata nikajaribu kwenda kanisani, nilikuwa nasikia kama kuna vitu vinapitia kwa tumbo yangu. I was so uncomfortable. Ibada ikaisha. Mama mmoja akaja akaniambia, na wewe umekuwa ukija kanisani hapa na kila wakati unaketi pale, hatujai kusikia sauti yako. Ni kama alijua what was going running through my mind. Ne? Nikatoka nikaenda kwa nyumba yangu. Wakati huo nilikuwa nimejenga nyumba mahali fulani kadogo. There was food in the house, lakini sikuwa na hamu ya chakula. Okay? Nikawa nataabika mpaka finally nikaenda kwa kitanda nikajaribu kulala. Niko kwa kitanda nikasema, God, I've been resisting you. Lakini sasa nakukaribisha uingie katika moyo wangu. Na yule Karanja ndiye huyu. Praise the Lord. So what I'm trying to say is this. This gospel will even begin very simply. Just invite a friend. Unanielewa? Next Sunday ukija, ambia rafiki twende kanisani. Twende kanisani. Kuja na kualika. Am I communicating? Just a simple invitation. Na I want to believe nayo injili ihubiriwe ambayo inasema ya kwamba hakuna njia ingine ya kwenda ya mtu kuhesabiwa haki ila jina lake Yesu Kristo. Na mtu asikie ule ujumbe ukate moyo na Yesu Kristo aingie ndani. I commission you today as members of AIC Jirani, go and tell others about the love of God. Nendeni mkawafanye watu wanafunzi wake Yesu Kristo. Am I communicating? Wewe mwenyewe ambia mtu njoo kwake Yesu Kristo, kuja twende kanisani. Take it upon yourself and I want to believe there will be a difference. Tutafanya hivyo? Tutafanya hivyo? Tumeimba hapa ya kwamba Bwana uliye waita watakatifu. Wacha kwanza. I want to open that song number 67. Nataka tuisome vizuri kwa sababu kuna mahali nataka tuimbe pamoja. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapone wa kunena wasiwe kunyama.
Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Nitume nami Bwana ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wakosa na waliopotea, wokovu wako Bwana aliyewafilia astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kunifanya tayari. Neno lako nilijue, nipe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno. Nani anastahili? Nani anastahili? Maandiko anasema kwamba astahilie hakuna, si kweli kutamka habari, lakini wewe Bwana unaweza kunifanya niwe tayari. Amen. Msijidharau, tuna Roho wa Mungu ambaye anatupatia nguvu na tutafanya kazi. Wapendwa, je, tutafanya hii kazi?
Ndiyo.
Tutaifanya? Nani ataleta wake sita?
Mimi.
Imagine just target six. Ulete moja this week, the other time, the other time, the other time. By the time we realize, tutakuwa tukitafuta viti vya kujaza mahali hapa. Lakini wapendwa, tusije tukajidanganya siku moja ya kwamba tumemaliza mjengo, watu watakuja. Hawatakuja. Watakuja tukifanya nini? Tukifanya nini? Hey, tukifanya nini? Tukiwapelekea neno. Amen. Tukiwapelekea nini? Je, wataamini namna gani pasipokusikia? Watasikia namna gani pasipofanya nini? Kuhubiriwa. Watahubiri namna gani pasipo kupelekwa? Amen. Nani anapelekwa? Ni wewe na mimi. Twende tuambie watu kwamba Yesu anawapenda na mje kwake Yesu Kristo. Amen. Badala ya kufocus so much katika mambo ya siasa ya nchi na nini, yale mambo yanaendelea, let's preach the word of God. Amen. Because that is what God has given us. Imagine siku moja tukipelekwa mbele zake Mwenyezi Mungu aambie, you prayed niwapatie resources, mjenge kanisa, mlete watu kwa wingi. What did you do about it? Walipo baada ya kujenga na hata hiyo kanisa ikawekwa ikawa dedicated. May the Lord help us. I'm not trying to make anybody feel guilty, lakini nataka kusema ya kwamba hawatakuja tusipowaambia. Tusipofanya nini? Tusipowaambia hawatakuja. Astahilie hakuna kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Are you ready to do this? Are you ready to do this? Unaweza sema kama Paulo ya kwamba oh, laiti jina langu lingeondolewa kwa ajili ya watu wa kijiji changu ambao hawajamjua Yesu Kristo. Laiti jina langu lingeondolewa kwa ajili ya watu wa familia yangu ambao bado hawajamjua Yesu Kristo. May the Lord put in us that compassion, huruma ya kulilia wale ambao wamepotea katika dhambi. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Umetukumbusha ya kwamba this gospel message is the power of God ambayo inaleta wokovu.
As AIC Jirani, we want to commit ourselves to you. Bado kuna watu wengi wengi ambao hawajakujua. Wengine tuko nao katika nyumba zetu, wengine wako katika vijiji ambavyo tunakaa, Baba wetu, wengine ni marafiki ambao tunafanya kazi na wao na biashara na wao, Baba wetu. Lord, I pray that you lay in our hearts a desire ya kuambia kwamba Bwana anawapenda, hata kuwakaribisha katika nyumba yako, Baba wetu, maana tunajua kwamba katika nyumba yako ni neno lako linahubiriwa na hili neno linaleta mabadiliko, Baba wetu, kama vile hata nami siku moja nilisikia na likanibadilisha. Lord, I pray that you are going to come very powerfully na kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wako, Baba wetu. As we leave this place today, tunajua ya kwamba umetutuma, tusaidie kujituma tufanye kazi yako, Baba wetu. Tusaidie kuwa na moyo wa huruma kwa wale ambao wamepotea katika dhambi. Tusaidie kuwapelekea injili hii ambayo inaleta amani ama imani, Baba wetu. Maana umetuambia kwamba ni rahisi sana, maana neno hili liko karibu na sisi, liko katika vinywa vyetu, ya kwamba tukikiri Yesu kwa vinywa vyetu na kuamini katika mioyo yetu tunaokolewa. I pray ya kwamba you will make us brave soldiers wa kuhubiri injili hii kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, tuwezeshe kujituma, Baba wetu, maana umetutuma. Tutume, Baba wetu. Help us to go out and share this gospel message. We give you honor and we give you praise. Tunakushukuru kwa sababu watu wako wametoa sadaka zao na hata wanaendelea kujipanga kutoa hata zaidi, Baba wetu. Tuomba ya kwamba sadaka hizi zitakubalika kama manukato mazuri yanayokupendeza na utaendelea kunyunyizia baraka zako. Zaidi ya yote, Baba wetu, tuwezeshe pia kujitoa, maana wakati ambapo tunapenda mtu tunajitoa kwa ajili yake. We give you honor, we give you praise. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wapendwa, we do what? Preach. Twende pamoja, preach. Tuwahubirie watu wetu, tuwahubirie neno hili, tuwahubirie ili ilete amani, imani katika maisha ya watu, na zaidi ya yote tuhubiri kwa sababu tumetumwa. Je, umetumwa? Umetumwa? Kwenda.